Itawapeleka maafisa 600 zaidi wa polisi kujiunga na kikosi cha kimataifa cha kudumisha amani nchini Haiti.
Rais William Ruto amesema maafisa hao wa ziada wanatarajiwa kuungana na wenzao 400 ambao tayari wamo katika taifa hilo la Carribean, jamii ya kimataifa ikifanya juhudi kurejesha amani na uthabiti nchini humo.
Rais Ruto ambaye alishauriana na Waziri Mkuu Garry Connile ambaye yuko humo nchini kwa ziara rasmi ya siku nne, wakati huo amehimiza jamii ya kimataifa kutimiza ahadi yake kuhusiana na ufadhili wa kikosi hicho, akitahadharisha kuwa juhudi hizo zinaweza kulemazwa kutokana na uhaba wa maafisa, vifaa na fedha.
Peleka maafisa wake wa polisi nchini Haiti mwezi Juni mwaka huu kuhudumu katika kikosi cha kimataifa cha kudumisha amani nchini humo. Kenya inaazimia kuwapeleka maafisa zaidi wa usalama katika nchi hiyo inayokumbwa na matatizo ya kiusalama kama sehemu ya juhudi zake kama taifa kiongozi kwenye mchakato huo.
I am pleased to announce that an additional 600 Kenyan police officers are completing their pre-deployment training and will be ready for duty next month. Our officers are working closely with the Haitian National Police to restore order, protect critical infrastructure, and create safe spaces where Haitians can thrive.
Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa Haiti Garry Connile wanasema ufanisi mkubwa umepatikana katika kipindi cha miezi minne kikosi hicho kimekuwa nchini humo.
And me and the Haitian people are extremely grateful to you for your leadership in this critical time. I also want to, of course, extend and convey the gratitude of the Haitian people to the Kenyan people for their commitment, engagement, and sacrifice. Today, you share with us not because you have extreme abundance, but because Kenyan people have made the determination that Haiti deserves their help and support.
I commend the demonstrated professionalism of the MSS and urge them to remain steadfast in discharging their responsibilities. The conduct of MSS is a testament to the integrity of Kenya's security deployment within the country and around the world, which I am certain is one of the reasons Kenya was yesterday elected to serve at the UN Human Rights Council for the period 2025 to 2020 to 2027.
Ufanisi huo hata hivyo huenda ukalemazwa na changamoto za kifedha, huku Rais Ruto akihimiza jamii ya kimataifa kutimiza ahadi yake kuhusiana na ufadhili wa shughuli za kikosi hicho.
We have a budget that takes us all the way to March next year. So in terms of being able to support our officers on the ground, including those who are joining next month, we have resources to make sure that they have every support that they need up to March 2025. We are asking the international community to step up because our mandate extends all the way to October next year.
I don't want to by any means describe this as being done or easy, but the work is being done house by house, neighborhood by neighborhood, to ensure that these people, the people of the Artibonite region, can once and for all find peace.
Mataifa hayo mawili yamekubaliana kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na biashara pindi udhabiti kamili utakaporejeshwa nchini humo. John Jacob Kuria, Darubini.